Kuna video chafu ya utupu ya waumini wenzangu imevuja, yaani ni aibu sana.
Wanipe nione hizo message, hizo picha, hizo video.
Alafu mchungaji Mashimo ndio ukaja ukajibu kwa message inayofuatia kwamba tafadhali hebu nitumie na mimi niione. Alafu ndo
Natoa pole.
Ichombo iki tukati yeru kendege helikopta maana tukaitoka tulero tukaituiwone, lakini tumuona tumukulonga kwamba vyombo fyefye mtututanga kwa kwetu mta tunashukuru kwa kweli yutuleti chombo hiki veve wanda yuva baba wetu.
Sawa, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye mtumishi wa Mungu Nabii Mashimo. Wengi mnamfahamu Nabii Mashimo, harakati ambazo waga anazifanya. Bwana asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Salama kabisa mtumishi wa Bwana. Hongera kwa kufika maeneo haya.
Ninashukuru sana. Ndio. Mimi kama mimi, neno la Mungu limeandikwa. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Tukiwatenga wasanii, nani atawapa habari njema? Tukikaa mbali na waigizaji, nani ambaye atawapa habari njema? Lazima tuwepo ili wasikie habari njema. Ndio.
Mchungaji Mashimo, leo tumekutana na wewe, lakini moja kati ya vitu ambavyo watu wanaviongea ni kwamba wapo wengi ambao tunaamini kwamba Mchungaji Mashimo anafanya kazi ya Mungu vile ambavyo inatakiwa, lakini kuna wengine hawataki kukubaliana kama Mchungaji Mashimo ni kweli ni nabii wa Mungu kweli kweli, yani ni mchungaji ambaye ameitwa kweli na Mungu. Katika hivi vitu viwili nataka uzungumze katika hawa watu wawili ambao wengine wana mashaka na wengine wanaamini kwako kwa kile kitu ambacho unacho.
Wasioniamini waangalie kazi wanazozifanya za kinabii, na wanaoniamini waendelee kuniamini. Yesu mwenyewe kuaminiwa. Sembuse mimi, Msukuma mimi. Kwa hiyo wanaoniamini waendelee kuniamini, na wasioniamini waangalie zile kazi ninazozifanya, wasipoamini waendelee kutokuamini. Yeah.
Moja kati ya taarifa ambazo mimi nimezipata, yani ninavyozungumzia ni leo hii, ni kwamba inasemekana kwamba kuna baadhi ya wanakwaya wako wameposti video za utupu. Wameposti video za utupu, na hiyo taarifa nao unapo ni watu wanakwaya wako. Hiyo ni taarifa ambayo nimeiona leo asubuhi ambayo ameiposti mtangazaji wa Wasafi FM anaitwa Juma Lokole, na meseji hizo zinaonyesha kabisa kwamba alikuwa uko una chat na wewe kwa bwana, kuna wanakwaya wako bwana amekuta hivi wana picha za utupu. Mchungaji Mashimo, message ambayo ulijibu ukasema kwamba na mimi nitumie hizo message nizione. Hii unaweza kuizungumzia?
Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi, kuposti chat kama ya kuposti chat kama hiyo, anaweza kaposti yeye kwa kuwa ni mwandishi mwanahabari.
Hizi hapa.
Kwa mujibu wa utaratibu wa industry ya taaluma ya waandishi wa habari, inatakiwa kubalansi habari, taarifa. Kama ana chupa za utupu, walipaswa nitumie mimi nizione. Umeelewa vizuri? Au hawataji wale watu. Hii ni message. Na message hii haimsemi mchungaji Mashimo. Umeelewa vizuri? Haimsemi nani? Mchungaji Mashimo. Umeelewa? Sasa tena mchungaji. Tanzania kuna wachungaji wengi. Mchungaji upi?
Sasa hii inakuja kusema kweli mchungaji anasema aione kweli, atumie video aione.
Sawa, tuhakiki. So mtu unashutumu kanisa langu, unashutumu kanisa mchungaji mwingine, au na nabii fulani, thibitisha hizo picha ziko wapi?
Tu alikutumia kweli ukaziona?
Hapana, hamna kitu kama hiyo.
Amegoma.
So amegoma, unajua ni uzushi. Siku hizi vituo vingi vya redio havina habari. Umeelewa vizuri? Havina nini? Havina content ya kufanya viweze kuonyesha au kuwepo mjini. Kwa vile ambao kubuni message tu ili tu vilete taharuki kwa Watanzania ili waanze kufuatia kitu hicho. Nami niwaambie Watanzania, hakuna mwimbaji wa kwaya yeyote mwenye usubutu wa kufanya upumbavu kama ule. Kanisa la leo Limeshaokolewa, kanisa la leo limejijenga, mitume na manabii wako vizuri, wachungaji wako vizuri. Kwa ukiona message yote inamhusu mchungaji fulani, wanatakiwa wadhibitishe.
Mimi kwanza kwa faida ya watu ambao wanatazama, nikusomee kidogo hapa.
Ndio.
Hii imeanza hivi: Mchungaji Mashimo ni mimi kiongozi wa kwaya ya vijana. Samahani, una taarifa yoyote? Alafu Mchungaji Mashimo ndo akaja akajibu sasa, marhaba, sina taarifa yoyote, kwani kuna nini? Ikaja ikasema ya pili, huyo ambaye amekuandikia, kuna video chafu ya utupu ya waumini wenzangu imevuja, yaani ni aibu sana. Alafu Mchungaji Mashimo ndio ukaja ukajibu kwa message inayofuatia kwamba tafadhali hebu nitumie na mimi niione. Alafu ndo baadaye zikaendelea tena, mbona hunitumii kijana wangu, mbona hutumi? Yani inamaanisha uko unakazania uione.
Sasa hivi ukipewa lawama au tuhuma, si lazima ujidhihirishe kwamba hii hapa tuhuma yangu. Kuna mtu anafungwa na mahakama bila ushahidi. Huwezi kufungwa mahakama bila ushahidi. Hapana. Rusha tuone hiyo wasaka wangu mwaka wa yupi? Tumeona mwanakwaya ni yupi? Mwimbaji yupi? Hizi unajua vyombo vya habari baadhi yake, baadhi ya maredio vimekosa nini? Vimekosa habari vya kurusha.
Unahisi kwa nini Juma Lokole ameamua kuposti hii kwenye mtandao page yake ya Instagram?
Na Juma Lokole mimi naomba nimtetee tu, hajawahi kuchati na mimi.
Sasa kaipata wapi hizi posti?
Siwezi kujua amepata wapi. Hizi posti zinazunguka kwa mtandao wa kijamii. Ni mtu tu yote yule anaweza kufanyaje? Akatengeneza message akaiforward basi.
Sasa hii labda ni lengo la kumchafua Mchungaji Mashimo kuonekana kwamba anataka aone vitu ambavyo havistahili mbele.
Mimi siwezi kuchafuliwa na mtu yoyote. Shetani ameshashindwa. Sembuse mwanadamu atajataweza. Waonyeshe hiyo. Wakishaonyesha mambo ni nini? Ni safi.
Pokea lakini ikionyeshwa Video.
nini? Wanitumie nisione. Kwani siangalie, sina macho? Wanipe nione hizo message, hizo picha, hizo video. Umepata vizuri?
Unaweza kunidokezea kidogo watazamaji wafahamu kuna kitu gani ambacho kimekuleta maeneo haya?
Hapa leo ni siku ya uzinduzi wa chama cha waigizaji mkoa wa Dar es Salaam. Tasnia ambayo imebeba ajira ya vijana wengi sana hapa Tanzania. Na kabla ya Mungu kuniita, nami pia nilikuwa ni mwigizaji na ni mwanachama hai wa chama hicho. Kwa hiyo nimekuja ili kuungana na vijana wenzangu ambao wameamua kujikomboa kupitia filamu. Yes. Kwa hiyo ni hilo tu. Asanteni.
Sana Nabii Mashimo. Bwana, huyo ni Nabii Mashimo ambaye alikuwa akifunguka vitu vingi sana kuhusu video yake ya utupu ambayo inasemekana inasambaa mtandaoni. Kwa hiyo message zimekuwa ni nyingi sana kwamba mchungaji Mashimo kama ametoka hivi na mwanakwaya wake. Kwa hiyo Mashimo amefunguka hapa, jamaa amekanusha, japo comment zimekuwa nyingi sana kwamba Mashimo kama akafanya kweli hivi. Sasa mtazamaji, naona unaweza kudondosha comment yako hapa chini kwa yale maneno ambayo Nabii Mashimo mtumishi wa Bwana kafunguka hapa kwenye microphone za PTV Tanzania.
Diamond anadharau, Diamond anadharau.
Mindo kamanda, mindo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Soko zima la Kariakoo Harmonize alitoa vitambulisho kwa machinga wote. Hao machinga mnabisha.
Inaitwa Kunenge City limesimama kwa ajili ya Konde Boy Mnyamwezi. Yaani tumemkubali sana huyu mtu, amekuja kuamsha kitu ambacho kilikuwa tunakihitaji sana mashabiki zake.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.